Mpenzi na mdau wa Thamarat TV, ni mwendelezo ule ule na katika jambo lile lile la usiku wa amani. Kulia kwangu niko na mtu ambaye anapambana sana, ni mtu wa mtume huyu bwana. Salamu alaikum habibi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, unaendeleaje?
Nashukuru Allah, si wewe?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hebu tuambie kwa mtu ambaye anakufuatilia au anakutazama sasa hivi, angependa kwanza ujitambulishe, akufahamu wewe ni nani na leo uko hapa kama nani?
Mimi jina langu naitwa Omar bin Ali. Ni munshid katika tasnia hii ya kaswida Tanzania. Nimekuja hapa kushereheka na watoto yatima ambao leo ndio siku ya amani kwao. Na leo ndio siku ya kufurahika, kwani watoto yatima ni lazima tufurahi nao, na tumekuja kwa ajili ya kuwafariji watoto yatima inshallah.
Kwa haraka haraka, baada ya kusikia kuna jambo la watoto yatima, ulilipokea vipi? Kwa ukubwa upi? Taswira ilikuwaje?
Ili jambo ni zuri, nikalipokea kwa furaha sana, kwa sababu ni jambo kubwa na tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwafariji mayatima na tukae nao kwa uzuri, kwa sababu wao ni katika jamii ni watu muhimu sana kukaa nao vizuri kwa wema, na ndio maana tumeshiriki hapa kuja kukaa nao ili tupate radhi zao watoto yatima hao.
Mashallah. Alhabibi Omar, mimi nimezoea kukuona katika majambo ya khairati mbalimbali, na leo pia nimepata kukuona katika moja ya jambo la khairati pia katika usiku wa amani. Hebu tuambie umekuja na nani?
Mimi nimeambatana na watu wengi, lakini haswa nimeambatana na waifu wangu, nimekuja naye.
Mashallah.
Kwa hiyo tumekuja kushereheka katika usiku huu wa amani, kuwakaa na watoto yatima, na pia vile vile nitafurahi katika nafsi kusikiza sauti nzuri za kummadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanashauri pia kama kuna watu wako mbali wasogee katika viwanja hivi, kheri kubwa itapatikana.
Mashallah. Unazungumziaje kwa wadau ambao wameandaa hili tamasha? Je, una neno lolote la kuambia?
Mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa walioandaa hili tamasha, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo wamelifanya, na sisi tunatakiwa tuige kutoka kwao.
Mashallah.
Isiwe ndio wamefanya wao peke yao, na sisi pia tujitahidi tufanye kwa ajili ya kuwafariji watoto yatima.
Mashallah.
Na pia tuendelee, sio tuishie hapa leo tu, ila tuendelee kuwafariji watoto yatima, kwani kama sio sisi wao wasingekuwa katika amani inshallah.
Mashallah. Bwana, mimi nikutakie usiku wenye raha na burudani, na nikutakie burudani ya aina yake, na nimefurahi pia kupiga story na wewe Alhabib.
Naam, nakushukuru sana Alhabib Tawakkal, rafiki yangu tulikutana naye Tanga.
Naam.
Tukafanya vita vikubwa sana.
Mashallah.
Inshallah, shukrani sana.
Naam, huyu alikuwa ni Alhabibi Umar bin Ali, ni mtu wa vita, ni mtu wa mtume huyo. Katika majambo yote ya kimjini mjini basi lazima utamkuta. Naam. Tuendelee kupata burudani na nikuingize ndani sasa upate kujionea ni yepi ambayo umeandaliwa na watu wa amani. Dada Hajat Zubeda, mama yetu, mlezi wetu, ameweza kupambana kabisa kwa nafasi kubwa kabisa kuweza kuandaa jambo la aina hii. Ni wachache sana, ni wachache, ni kalilu minnasi ambao wanaweza kuandaa majambo ya aina hii. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu amewafiki kuandaa jambo hili, ni kumunga mkono na kumwombea sana dua. Hakika watoto yatima wanahitaji kuliwazwa, wanahitaji kupewa nafasi kubwa katika jamii, kuonyeshwa kwamba wao wana thamani, kuondolewa upweke. Mimi na wewe tuwe sehemu ya watoto yatima. Jina langu ni Dula Tawakal na hii ni Thamarat TV.